Shukuru na kupongeza sana serikali zetu mbili, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, chini ya viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora za afya. Na hili limethibitika kwa serikali zote mbili sasa kuwa na sheria mahususi inayosimamia swala la bima ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa ni jambo kubwa, jambo la kujivunia, sababu huo ndio mwelekeo wa kidunia kwa sasa, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma za matibabu kupitia mfumo wa bima, mfumo ambao umethibitika kuwa ni endelevu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za afya. Lakini kipekee nipongeze mfuko wa huduma za afya Zanzibar kwa kuanzishwa na sasa kuanza kufanya shughuli zake kama ambavyo ilipangwa hapo nyuma. Pongezi kubwa kwa sababu ni kazi kubwa, ni hatua kubwa ambayo imefikiwa, na tangu akiwa kwenye mawazo ya mwanzoni, sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tulishiriki katika kuhakikisha kwamba chombo hiki kinapata picha ambayo ina uelekeo unaofanana na kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo niwapongeze sana mfuko kwa hatua hiyo kubwa. Lakini la tatu sasa ni hili kubwa ambalo tunakutana leo baada ya kikao cha zaidi ya siku mbili kuona namna gani tunaweza kuwa na mashirikiano baina ya taasisi zetu mbili katika kutekeleza hilo. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya sote tunafahamu una zaidi ya miaka 20, kwa maana ya kwamba ulianzishwa mwaka 2001. Kwa hiyo una uzoefu mkubwa sana katika kusimamia huduma za bima afya nchini. Na mpaka sasa una ofisi nchi nzima na una vituo, mikataba na watoa huduma zaidi ya 9,000 nchi nzima kwa ngazi mbalimbali na umiliki tofauti. Na hata kwa Zanzibar tulishakuwa na ofisi tangu mwaka 2012 kwa ajili ya kuhudumia wale ambao wako kwenye muungano. Nafahamu swala la afya, swala la muungano, lakini kuna wale watumishi wa bara ambao wako kwenye wizara za kisekta zinafanya kazi Zanzibar. Kwa hiyo tulishafungua ofisi huko kwa ajili ya kuwahudumia, lakini tulikuwa tukihudumia baadhi ya taasisi voluntarily, kwa kujitolea, kwa hiari za Zanzibar. Lakini sasa hiyo ilitoa nafasi nzuri ya sisi kupata uzoefu na wenzetu Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupata uzoefu wa namna gani bima inaweza kufanya kazi na mpaka kufikia kuunda chombo hiki ambacho leo tunaingia nacho makubaliano. Kwa tangu kipindi hicho tumekuwa ni sehemu ya majadiliano kuonyesha uzoefu kwenye maeneo mbalimbali namna ya kushughulikia, na mpaka chombo hiki sasa kimeanzishwa na tunafurahi leo kisheria kinafanya kazi. Sasa kwa tukio la leo linalenga kuwezesha wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Zanzibar kupata huduma wakiwa bara. Wakiwa Zanzibar wana uhakika tayari, lakini sasa je, wakija bara tunafanyaje? Kwa hiyo sisi kama mfuko tuko tayari kufanya mashirikiano ya namna hiyo kuwezesha Wazanzibari watakapokuwa Tanzania bara basi wapate huduma, na sisi kupitia mkataba tunaosaini leo basi tutakuwa na utaratibu wa kuona namna gani tutalipa madai, tutawatambua, lakini muhimu wakiwa bara, wakiwa wanafanya shughuli zao wasishindwe kutekeleza majukumu yao. Na hii ni hatua kubwa sana. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tunazungumza sasa hivi kuwezesha wananchi kutoka kwa nchi washiriki wa jumuiya kupata huduma katika maeneo yote ndani ya jumuiya. Kwa sisi ndani ya Tanzania tayari tumeshaliweza. Kwa hili litakuwa ni mfano wa kuigwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa ni hatua kubwa ambayo tunajivunia chini ya serikali zetu kuwezesha hili. Kwa leo hii Mzanzibari akiwa yuko Mbeya, akiwa yuko Kigoma, atapata huduma bila kikwazo chochote, kwa sababu tayari kupitia mkataba tunaoingia leo tutamwezesha kufanya hivyo. Sasa ili hayo yaweze kufanyikiwa, nini kimefanyika kwetu sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya? Moja, tayari watoa huduma wote nchini wameshataarifiwa juu ya utaratibu huu, utaratibu ambao umeshaelezwa hapo awali kwamba unaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo sasa akienda tu pale kwenye hospitali ataweza kupata huduma hizo, sababu tayari watoa huduma wameshataarifiwa. Lakini pili, kama nilivyosema awali, tuna ofisi nchi nzima. Ofisi zetu zote zina taarifa juu ya utaratibu huu.
Pamoja na maafisa wako tayari kusimamia na kuwahudumia wanachama wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Lakini tatu, kwenye eneo la mifumo tunafahamu sasa hivi nchi inaendeshwa, mkazo mkubwa umewekwa kwenye swala la mifumo. Mifumo yetu sisi na wenzetu wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar inasomana. Kwa hiyo mifumo yetu tayari inawezesha kutambua wanachama wote, atakayesajiliwa leo, atakayesajiliwa kesho, atatambuliwa na mifumo yetu ambayo inatumika kuwatambua wanachama hawa wakiwa wako vituoni. Lakini nne, tulichojipanga ni kuhakikisha kwamba sasa malipo kwa watoa huduma yafanyike kwa wakati, kusio na mkwamo, ili watoa huduma sasa wapate morali wa kuwahudumia wanachama hawa. Imekuwa ni swala muda mrefu ambao tumekuwa tukilifanyia kazi. Sasa hili linafanyika kwa mapana yake, sio kwa wanachama tu wa ZHSF, lakini pia kwa wanachama wanaohudumiwa chini ya mfuko wa NHIF, nao basi watoa huduma basi wapate malipo yao kwa haraka zaidi. Na kikubwa zaidi, utaratibu ambao utatumika kwa wao kupata huduma ni watatumia kadi au utaratibu ule unaotumika kule Zanzibar. Kwa hiyo kama Zanzibar atapewa kadi, basi hiyo kadi itatambulika huko. Kama Zanzibar atapewa namba, basi hiyo namba huku nayo itatumika. Kwa hiyo uzuri ni mifumo sasa ndio itakayosoma, hiyo ni rahisi zaidi. Lakini namna ya kuwatambua nimeshazungumza, mifumo tutatumia hii ya kwetu sababu tayari inasomana na wenzetu wa Zanzibar. Lakini pia utaratibu na huduma watakazozipata tayari tumeuainisha baina ya ZHSF na NHIF. Tunaamini kwenye jambo kama hili changamoto zinaweza kujitokeza. Nini tumefanya kwa pamoja kwa kushirikiana na tumeliingiza kwenye mkataba wetu ni namna gani ambavyo tutashughulikia changamoto kwa uharaka zaidi. Na kwa kuanza tumekubaliana kama mfuko tutatoa eneo katika ofisi yetu mojawapo pale Dar es Salaam, ambapo sasa wenzetu wataleta maafisa wao watakuwepo pale. Kwa hiyo likitokea jambo la haraka linalohitaji utatuzi wa pamoja baina yetu, halitasubiri tena kutoka Unguja na Dodoma, lakini tayari kutakuwa na timu ya pamoja ambayo inashughulikia changamoto yote kwa haraka. Sababu tunafahamu swala la afya halihitaji kusubiri kwa muda mrefu, inahitaji kutatuliwa kwa haraka sana. Kwa kama mfuko tumetoa nafasi bila gharama yoyote kwa wenzetu waweze kufika pale, lakini tutakuwa na timu yetu na timu yao ambazo zitashirikiana katika kushughulikia hilo. Na kama mfuko sisi kwenye hospitali nyingi sasa hivi tunao maafisa wetu wako pale. Kwa hata mwanachama akipata changamoto ni rahisi maafisa wetu kurudi nyuma kwenye hiyo ofisi ya uratibu ambayo itashirikiana katika kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo mwisho ni toe tu uhakika moja kwa moja kwa wanachama wote wa ZHSF kupitia makubaliano ambayo tunaingia leo, niwahakikishie kwamba watapata huduma stahiki, na bahati nzuri tuna uzoefu mzuri tu wa kuwahudumia siku za nyuma, kwa hiyo tutaendeleza hilo na mashirikiano yetu sisi yatawezesha wao wasikutane na changamoto yoyote na wapate huduma. Kwa nitoe rai wao wawe na amani, washiriki kwenye shughuli zao za kujenga uchumi, wakiamini kwamba michango yao wanaopeleka ZHSF itatumika kuwawezesha wao kupata huduma pale watakapohitaji upande wa Tanzania bara, lakini pia kwa wale wanachama wetu ambao wako Zanzibar, wasihofu kusikia kwamba mfuko umeanzishwa kwamba sasa nao itakuwaje. Wao wanaendelea na utaratibu ule ule, vituo tayari tuna mikataba navyo, wao wataendelea kupata huduma kama ilivyokuwa siku za hapo nyuma.
Management ya Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar na waandishi wa habari kutoka Tanzania bara na visiwani. Tuko hapa na ugeni kutoka Zanzibar kwa ajili ya mashirikiano ambayo yapo kati yetu na wao, na tumekuwepo hapa kwa muda wa siku mbili tukifanya majadiliano mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza mashirikiano baina yetu. Na sasa nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ili azungumze nasi katika siku hii ya leo ambayo ni ya muhimu kwetu kwa ajili ya kusaini mkataba wa makubaliano ambao utahusisha huduma za wanachama wetu. Karibu.
Habari za asubuhi jamani. Tukae tu. Asante. Habari za Dodoma.
Ndugu mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania NHIF, ndugu watendaji kutoka NHIF na ZHSF, ndugu waandishi wa habari, ndugu washiriki wengine, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa wenye afya na uzima na tukaweza kukutana leo katika mkutano wetu huu muhimu kabisa wa kuingia mkataba baina yetu na wenzetu wa NHIF ili kuwawezesha wanachama wa ZHSF kuweza kupata huduma Tanzania bara. Pili, napenda kuchukua fursa hii vile vile kuwashukuru marais wetu wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuja na dhana nzima hii ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunawahakikishia kupata huduma bora za afya. Na kwa mnasaba huo ndio maana serikali zetu mbili mwaka 2023 zilipitisha sheria ya uanzishwaji wa utaratibu wa afya kwa wote kwa jamii. Kwa hivyo kila mwananchi anakwenda sasa kuhakikishiwa kwamba anapata huduma bora za afya. Ndugu washiriki, Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ni taasisi mpya ambayo ilianzishwa kwa sheria namba 1 ya 2023 yenye lengo la kuhakikishia upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wakazi wote na wananchi wote wa Zanzibar. Lakini vile vile kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha za uhakika na endelevu kwa kuharamia huduma za afya. Taasisi hii ilianza utekelezaji wa majukumu yake kwa kuanza na usajili wa wanachama wa sekta ya umma mwezi Julai 2023 na Oktoba 2023 huduma za matibabu kwa vituo vilivyosajiliwa na ZHSF zilianza kutolewa rasmi kwa upande wa Zanzibar. Mwezi wa Machi 2024 ZHSF ilianza usajili wa sekta binafsi na huku tukiandaa mikakati ya kuelekea katika usajili wa sekta isiyo rasmi na makundi mengine yasiyokuwa na uwezo kama ilivyoelekezwa katika kifungu cha pili cha sheria ya Mfuko wa Huduma za Afya namba 1 ya mwaka 2023. Ndugu washiriki, katika kipindi cha mpito cha kuwafikia wanachama wetu walioko Tanzania bara, tulishirikiana kwa karibu kabisa na wenzetu wa NHIF ili kuweka utaratibu wa muda wa kuwawezesha wanachama hao kupata huduma za afya, ambapo ZHSF ilikuwa ikilipa michango ya wanachama hao NHIF. Vile vile ZHSF na NHSF na NHIF zilikuwa zikishirikiana kwa wanachama wote ambao kabla ya kuanzishwa kwa ZHSF walikuwa ni wanachama wa NHIF, ambapo hadi sasa NHIF inaendelea kuwapatia huduma wanachama hao. Kwa maana hadi sasa ninapozungumza, ingawa ikifika Julai mosi kuna hatua ambazo zitaanza kubadilika, na hawa walikuwa wanatumia kadi za NHIF. Kuanzia mwezi wa Julai mwaka 2024, wanachama hawa sasa ambao walikuwa wako chini ya NHIF, lakini kwa kupitia kuchangiwa na ZHSF wataanza kuhamia ZHSF, na tunaanza rasmi kwa wafanyakazi walio katika sekta ya umma, ambapo tarehe mosi Julai tutaanza rasmi. Na kwa wale waliobakia ambao watakuwa katika sekta binafsi, wao wataanza rasmi kupata huduma ZHSF kuanzia tarehe mosi Septemba 2024. Kwa mujibu wa kifungu cha 27 cha sheria namba 1 ya 2023 ya uanzishaji wa mfuko, mfuko umepewa uwezo wa kuwafikishia wanachama wake huduma za afya nje ya Zanzibar, ambapo kwa kuanzia ZHSF imeanza sasa Kuwafikia wanachama wake walioko Tanzania bara. Tukio la leo linaakisi utekelezaji wa masharti ya sheria hiyo. Hivyo basi, mafanikio haya ya kufikia makubaliano na wenzetu wa NHIF ni ya kujivunia, kwani yatawezesha sasa wanachama wetu kupata huduma za afya wakiwa Tanzania bara kwa kutumia kadi za ZHSF. Tunategemea mashirika yetu kama ZIC, PBZ ambayo yanafanya kazi Tanzania bara na wategemezi ambao wachangiaji wao wapo Zanzibar watafaidika na huduma hizo. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, niseme tu kwamba lengo kuu la mkutano huu ni kusaini mkataba wa mashirikiano baina ya ZHSF na NHIF ili kuwawezesha wanachama wa ZHSF kupata huduma Tanzania bara. Baada ya kusema hayo machache, niwashukuru sana kwa kunisikiliza.